Ndiyo, ni Muungano Cup. Simba Sport Club anashuka dimbani kumenyana na timu ya Mlandege, na hii ni hatua ya nusu fainali ya michuano ya Muungano Cup ambako inapigwa huko visiwani Zanzibar kwenye dimba la New Amaan Complex. Sasa kubwa kuliko ni Simba Sport Club kufanya mabadiliko ya kikosi, kwani amefanya hivi. Ikumbukwe kwamba Simba Sport Club ana historia nzuri mbele ya Mlandege, ndo mabingwa wa kule Zanzibar, ambapo Simba Sport Club mechi ya mwisho ya fainali alipoteza mbele ya Mlandege, lakini sasa Simba Sport Club amejipanga upya na amefanya mabadiliko ya kikosi kuelekea mchezo huo. Sasa hapa tunaenda kutazama, je, mabadiliko gani aliyoyafanya Simba Sport Club? Nikualike tu wewe kama mpenda michezo, wewe mwana burudani, hakikisha umekaa nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi ya kimichezo utayapata hapa Tubone Media. Sasa leo tunaenda kutazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kinashuka dimbani kumenyana na Mlandege, na hii ni hatua ya nusu fainali. Na tunakumbuka kwamba Simba Sport Club ana historia nzuri akikutana na timu hii kutoka Zanzibar, ambapo mechi ya mwisho walikutana kwenye fainali ya Kombe la Mapinduzi. Simba Sport Club alikubali kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa Mlandege na Mlandege akatwaa ubingwa wa Mapinduzi Cup. Sasa leo wanakutana kwenye Muungano Cup kati ya Simba Sport Club na timu ya Mlandege. Sasa nani ataibuka kidedea? Tunasubiri dakika 90 za mwamuzi, lakini kuelekea mchezo huo Simba Sport Club ameamua kufanya mabadiliko ya kikosi, na hii yote ni baada ya kikosi ambacho kilicheza mchezo uliopita na Simba Sport Club aliibuka na ushindi wa goli 1-0 na kutinga hatua ya nusu fainali. Sasa baada ya kukutana na Mlandege, Simba Sport Club ameamua akaze nati na kubadilisha kikosi. Sasa hapa tunaenda kutazama kikosi ambacho amekibadilisha mwekundu huyo wa Msimbazi. Sasa haya ndiyo mabadiliko ambayo ameyafanya mwekundu wa Msimbazi kuelekea mechi hiyo dhidi ya Mlandege. Namba 1 kama kawaida amekaa Jibli Kasal langoni mwa wekundu wa Msimbazi, na namba 2 ni Shomari Kapombe, Show me the way Baba Esther, na ndiye team captain wa wekundu wa Msimbazi. Lakini namba 3 ni Anthony Mligo ambaye amechukua nafasi ya Nixon Kibabage ambaye yupo nje kwa majeraha. Hivyo basi Anthony Mligo amepata nafasi ya kwanza kama namba 3, lakini namba 4 ni Toule na namba 5 ni Lucien Delok na namba 6 ni Kagoma, namba 7 ni Geye, namba 8 ni Kante, namba 9 ni Selemani Mwalimu ambaye mechi ya mwisho ndio aliyowavusha Simba kwenye hatua hii ya nusu fainali. Je, Selemani Mwalimu ataendeleza utawala wake wa kuweka mpira wavuni? Tunasubiria dakika 90. Na namba 10 ni Clatous Chota Chama na namba 11 ni Innocent Aula. Sasa hichi ndicho kikosi cha wekundu wa Msimbazi na haya ndiyo mabadiliko ambayo ameyafanya kocha Steven Barker kuelekea mechi hiyo ya Mlandege. Sasa ukianza kuangalia na ukitazama necha hii ya kikosi, moja kwa moja unatazama kwamba Simba Sport Club anahitaji matokeo kwenye mechi hii, kwa maana mechi hii ni muhimu sana kwake kushinda, na ikumbukwe Simba Sport Club endapo atashinda au Mlandege atashinda mechi hii, basi ataenda kwenye hatua inayofuata na hatua inayofuata ni fainali. Sasa tunasubiri dakika 90 za mwamuzi. Je, zitaamua vipi Simba Sport Club au Mlandege? Nani atatinga hatua ya fainali? Yote haya tunakuletea hapa Tubone Media. Sasa kuelekea mchezo huu, mashabiki wa wekundu wa Msimbazi wamekuwa na komenti nyingi sana kuhusiana na mechi hii. Wengi wao wanasema wanaitakia Simba Sport Club ushindi wa goli nyingi, lakini wengi wao wanasema wanaitakia Simba Sport Club, wanataja mikoa waliopo, lakini wewe unayetuangalia mpaka saizi hujatuambia wewe unaitakia Simba Sport Club ushindi ukiwa mkoa gani, lakini pia unaitakia Simba Sport Club ushindi wa pointi ngapi? Tukutane kwenye comment hapo, lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, basi hivi ndo vitu ambavyo tunavifanya hapa kwenye chaneli yetu. Hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, bye bye.